Karibu sana.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah thumma amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi sitokuwa na mengi ya kuzungumza. Ya msingi yamekwisha zungumzwa na Sheikh Ali, yamegusa kila kona. Mimi nikizungumza zaidi ya pale nitaingia katika maneno ya al-Imamu Shafi alayhi rahmatullah, tena nikataza la tukthir min al-kalam, unapozungumza usizidishe maneno zaidi ya yale ya msingi yaliyozungumzwa. Fa inna al-ikthara min al-kalami yudhhibu al-fahm, kwa kuwa kuzidisha kusema sema unafanya kile kilichozungumzwa mwanzo kisahaulike au umuhimu wake uonekane wa kawaida. La kwanza, nitumie fursa hii kuwapongeza vijana wa mtaa huu. Wameonyesha ile maana ya ujana. Mtaa huu kuelekea mpaka kule chini. Mimi ni mtoto wa mtaani hapa, mimi ni mtoto wa marehemu Mzee Singa. Ukimtaja Mzee Singa unamtaja na Mzee Samata na rafiki yao Simba wa Kimamba Alhabib, mzee wangu Sheikh Madadi. Mtu akienda kupelekwa katika makaburi ya Karume, kama hajazikwa na Mzee Singa, hajazikwa na Mzee Samata, basi huyo mtu kafukiwa, hajazikwa. Huyo mtu kafanya nini? Kafukiwa. Mtaa huu ulikuwa unatisha sana kuelekea mpaka kule. Kipindi cha nyuma kulikuwa kuna mtu anaitwa nani? Ade Ade. Kuna mtu alikuwa anaitwa nani? Ade Ade. Huyo mtu ukimuona tu unatafuta njia ya kufanya nini? Ya kupita. Kuna mtu simtaji jina, naye katangulia mbele ya haki. Na mwingine tunaye zamani jina lake alikuwa anaitwa Nyalu Bilionea. Nyalu nani? Watu wa zamani wanamjua Nyalu Bilionea. Sijui bado bilionea mpaka sasa, hatujui. Kwa zamani mtaa ulikuwa na mambo mambo. Hivi sasa vijana wamekuja wanamtangaza Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kusema kweli ni jambo ambalo linastahili pongezi. Natakiwa kuwapongeza vijana na kumpongeza Sheikh Madadi na timu yake kwa ujumla, manake ndo anawalea vijana. Kusema kweli Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. La pili, kusema kweli nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa na mfano wa viongozi kama diwani wetu huyu hapa. Kuna baadhi ya watu wakishakuwa na nafasi wanasahau nafasi zao. Wanasahau nini? Yaani unamkuta mtu kiongozi, yani kama vile jinsia yake haijui. Wallahi tutumie lugha hii. Jinsia yake afanye nini? Mtu asiyejua nafasi yake maana yake jinsia yake afanye nini? Wallahi huyu diwani wa kumwombea dua huyu, kwa maneno aliyoyazungumza hapa kuhusiana na kile kiwanja, baadhi ya watu wakishafika katika nafasi kama hizo wanaogopa ogopa. Wanafanya nini? Wanaogopa ogopa. Mimi bwana, kusema kweli ulichokifanya nimekipenda. Mwenyezi Mungu akuzidishie, Mwenyezi Mungu akuweke popote ulipo, Mwenyezi Mungu azidi kukupandisha. Nataka viongozi wa namna hii, sio kiongozi Muislamu hujiamini. Jambo la dini linaharibika, upo unashindwa hata kutia neno. Hapana, hapana. Wengine wote walio chini yake na waliokuwa juu yake waige mfano wake huu. Hilo la ngapi? La pili. La tatu, ndugu zangu, Sasa sisi wapenzi wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, bila kurefusha muda, kwa sababu kesho ni siku ya nini? Siku ya kazi. Hivi mpaka nilikuwa namuonyesha siku wangu hapo bana, hii saa 6 dakika 34 hapa nasimama nazungumza nini? Nisije nikaingia katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, watarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsirun. Unaweza ukawaona watu wanakutazama, kumbe hawakuoni. Wanakutazama kabisa, hakuoni. Sasa ujumbe wangu wa leo, tumshike Mtume Muhammad. Mtume tumuingize katika maisha yetu, Mtume tumuingize katika majumba yetu, Mtume tumuingize katika kazi zetu. Huu ndio ujumbe wangu wa leo. Muda hauniruhusu kurefusha mazungumzo. Kwa haya niseme, ja'alana Allahu mimman tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla wa lam yu'thir al-hayata ad-dunya 'ala al-akhirati allati hiya khairun wa abqa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.